Tunaanza na taarifa kuhusu mashirika wanawake na kiraia pamoja na wanaharakati vijana wa kundi la Lucha wameandamana hivi leo katika miji mbalimbali nchini DRC wakiomba kuundwa kwa haraka mahakama ya kuwashughulikia watu wanaohusika na machafuko nchini humo. Waandamanaji wanashinikiza kukamatwa na kufikishwa mahakamani watu wote ambao wamekuwa wakihusika na ghasia na uvunjifu wa amani DRC toka mwaka 1992. Vijana wa kundi la wanaharakati wa Lucha nao walijiunga na maandamano haya wakisema kuwa ni muhimu sana kwa amani ya DRC. Mjini Goma, waandamanaji walielekea mpaka ofisi za walinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO na baadaye kuelekea katika ofisi za gavana wa mkoa wakiomba amshawishi Rais Felix Tshisekedi kuunda mahakama hiyo.
Tunapenda tukuwe na amani. Hakuna amani kama justice haitumike. Tunapenda amani sie ba mama ba Kongo. Tunapenda tu amani. Kama amani iko, kila kitu itaendekana mzuri. Tunaitika leo kuloana, kumvula, kutembea distance ya mrefu juu tuko na lazima ya ile amani. Hatupendi ona tusikie leo dada yangu balimuviole, kesho mtoto wangu balimuua, kesho yake bwana wangu balimbeba kupori, kesho yake kaka yangu balimuchinja. Tunachoka ile, tunapenda amani.
Amani ni kitu muhimu sana. Bila amani hata kazi hakuna, bamama hakuna kwenda kushamba, ile yote bamama banabakwa, batu banakufa ovyo, batu banabegilia kunyumba kunyanyaswa. Jo, tunatafuta amani kwa usalama.
Kuko wamama hapa ambao walikuwa walibakwa, kuko hapa watoto ambao walizaliwa kwenye ubakaji, kuko watoto hapa ambao wazazi wao walifariki ndani ya hiyo mavita ambayo ilipitikana. Sababu yani ni kusema hakuna mtu ambaye anasindikiza mwingine, hakuna mtu ambaye anatuma mwingine.
Katika mji wa Kisangani waandamanaji walitawanywa na polisi, lakini sehemu nyingine maandamano yaliendelea kwa amani.